Sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Praise Jesus. Nataka tuendelee na mdahalo wetu ambao tuliachia.
I want us to continue with our discussion where we left.
Na kuna mahali ambapo tuliwaachia
There is a place we left,
na tukasema ya kwamba
and we said
kuna sheria inasema ya kwamba
there are rules that say
ukivunja sheria moja umevunja amri yote.
if you break one rule, you will have broken all the rules.
Sasa hiyo ndio ilikuwa swali.
So that was the question.
Je, unaamini hivyo?
Do you believe that way?
Ya kwamba unapovunja tu sheria moja,
That as you break only one rule,
zote zenye zimesalia umezivunja.
you will have broken the rest of them.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapo tulikuwa tunaipata katika Yakobo 2 mstari wa 10.
We found it in the book of James 2
Kama uko pale unaweza kutusomea James.
verse 10. James 2 verse 10.
Yakobo 2 mlango mstari wa 10. Yakobo 2 mstari wa 10.
Yakobo 2 mstari wa 10. Lakini maana mtu awaye yote atakaye ishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unasikia inathibitisha hivyo
You hear it is focusing on that issue.
ya kwamba unaweza shika amri zote za Mungu,
That you can master all the rules of God,
lakini ukishindwa na moja
but if you fail in one,
inamaanisha zote umezivunja.
it means you have broken all of the rules.
Sasa nauliza hapa, je, unaamini hivyo?
So I'm asking, do you believe so?
Wangapi wanaamini? Inua mkono.
If you believe so.
So inamaanisha kwamba hii wiki yote, hebu jiangalie,
So it means the whole week, can you look at yourself?
nani mtakatifu hapa? Inue mkono.
Who is holy?
Nani mtakatifu ainue mkono?
Who is holy to lift his or her hands?
Tuko na mtu mmoja peke yake.
We only have one person.
Tuko na huyu kijana pia.
And the boy.
Nani anaweza kumbuka maana wakati tulikuwa tunafundisha hapa maana ya neno utakatifu?
Who can remember the meaning of holiness?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu bila utakatifu hautaingia mbinguni.
Because without holiness, you will not inherit the kingdom of God.
Sasa unajua wewe umekataa kuinua mkono, tayari umeshajiweka nje.
So it means you are going to hell if you have not raised your hand.
Wacha tusikie kutoka kwa Felix, hebu tueleze.
Let's hear from Felix.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I think baada ya kutubu wewe ni mtakatifu. Ukitubu wewe ni mtakatifu,
If you confess, you are holy.
kwa sababu inamaanisha umeshakubali makosa umekosa.
Because it means you have accepted the...
Sasa kama tuna sheria yote yenye nilikuwa nimevunja, mimi nimeshatubu, ndio sababu niko mtakatifu.
So if there is a...
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile pastor amesema iko sawa.
The way you said is okay.
Tena tukawaambia siku nyingine,
Then we said another day,
kuna mtu akikosa
there is that person when he has done wrong, he will accept that he has done wrong.
anakubali makosa yake, lakini kuna yule anakosa
But there is the other one who does wrong,
alafu anajifariji na kukua muasi kwa makosa yake.
then he consoles himself in sin.
Ndio maana tulikuwa tunatoa mfano wa Sauli na Daudi.
That's why we were giving an example of David and Saul.
Hata hao wengine wenye wanaonekana kuwa watakatifu katika Biblia,
Even the other people who we look at them as the holy people in the Bible, somebody like Elijah, somebody like Daniel, praise the Lord, somebody like Noah.
mtu kama Elia, watu kama Danieli, praise Jesus, mtu kama Nuhu, hao watu walikuwa na makosa.
All these people, they had done something wrong.
Tofauti hapa ni hii:
The difference is, When you are doing wrong, how do you take the wrong thing you have done?
unapokosa unachukuliaje makosa yako? Ukichukua hii Biblia na kutafuta mistari za kujifariji nazo,
If you take the Bible and start consoling yourself with the scriptures, you will be losing it.
hapo utapotea. Lakini ukikubali vile Felix amesema, kukubali ya kwamba nimekosa,
But if you accept the wrong thing you have done,
sasa hapo umeshajitoa katika yale makosa.
you have done well and you are out of the sin.
Sasa hapo wewe ni mtakatifu.
So at that place you are holy.
Lakini haimaanishi sasa ukae katika makosa.
But it doesn't mean so you need to stay in sin,
Yaani ukue kazi yako ni kuishi katika makosa.
indulge in sin,
Ukisema ya kwamba kuna kutubu,
saying that there is confession.
ama wengine wanasema ya kwamba baadhi ya neema iko inatosha.
So many people say that the grace of God is sufficient.
Ndio maana Paulo akawauliza, tuendelee kudumu katika dhambi maana neema inatosha?
That's why Paul asked, should we continue indulging in sin because the grace of God is sufficient?
Kwa sababu kulikuwa na watu namna hiyo
Because there were people like that.
wanazama katika dhambi, alafu wanasema kuna kutubu baadaye.
They could indulge in sin. Then they say there is confession afterwards.
Na hapa juzi tulisikia vile Biblia ilisema,
And the other day we heard what the Bible said.
kama mtu ameshajua ukweli
After knowing the truth
na unatenda makosa,
and you do wrong,
hakuna msamaha ingine.
there is no forgiveness.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kila ambacho kitatokea ni adhabu baada ya ile makosa,
What will come is punishment after doing the wrong,
ili ukakue sawasawa na kukaa katika neno la Mungu.
so that you can be somebody who is in the Word of God.
Sasa tumekubaliana ya kwamba
So we have agreed,
hata katika kitabu cha Ufunuo
even the book of Revelation,
Mungu anasifu kanisa la Waefeso pale.
God is praising the church of Ephesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anapata kwamba akisema
If he says,
nyinyi mmekataa manabii wa uongo,
you have refused the wrong prophecies,
mmeamua kutembea katika ukweli,
you have decided to walk in truth,
mmeamua kushika neno la Mungu.
you have decided to have the word of God.
Mungu anasifu lile kanisa kabisa.
God is really praising that church.
Mmejitenga na waganga wa Injili.
You have separated yourself from people who deceive others.
Lakini anakuja nawaambia, lakini niko na jambo moja dhidi yenu.
And he comes and tells them, but I have one word for you.
Upendo uliokuwa wa kwanza umekwisha.
The first love that you had has ceased.
Na kama hamtatubu
And if you will not confess
na mrudi katika hii njia ambayo inatakikana,
and come back to the right way, then you will be punished.
basi mtaangamia. Inamaanisha kwamba kosa moja la lile kanisa
It means the one problem of that church,
ilishawaingiza kwa makosa yote,
it had brought them to other problems.
na yale yote ambayo wametenda 99 mazuri
And all the good things, 99 they did,
inakuja kufutwa na ile kosa moja.
one problem will delete all the good things.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
So inamaanisha ya kwamba katika maisha ya mwanadamu
So it means in the life of a human being,
unaweza tenda mambo 9 yote mzuri
you can do 9 good things and people will praise you.
na hata watu wakusifu. Huyu mchungaji, huyu mwinjilisti ni mzuri sana.
This pastor is a good man.
Lakini kuna kitu moja kwa maisha yako
But there is one thing in your life that God wants you to deal with.
ambacho Mungu anataka ushughulikie. 9 umetenda mema,
You have done good, but one you have done wrong.
lakini moja imekushinda. Na hiyo moja ndio Mungu anataka ushughulikie.
And that one thing, God wants you to deal with it.
Usijisifu ukasema nimeshika 9, moja tu.
Don't console yourself and say, I've done good things, only one bad.
Hiyo moja itakuja kufuta mazuri 9.
The one bad thing will delete all the good things you have been doing.
Tena Mungu anaambia mtumishi wake Ezekieli, mtu mzuri akiacha kutenda yaliyo mema,
God is telling Ezekiel, a good person, if you have refused to do good things,
yote aliyotenda mema nitayasahau,
all the other good things he has done, I will forget.
na huyu mtu mimi nitamwangamiza.
And this person, I will punish him.
Hapa sisi wote hakuna mtu ametenda mema.
All of us here, there is no one who has done good.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna watu ambao tumekaa katika mambo mengi ya giza,
There are so many of us, we have been in darkness.
lakini tunafaa kukubali ya kwamba tuko kwa giza.
And we should accept that we have been in it.
Lakini tukijifariji,
But if we console ourselves,
ama umekosa alafu mtu anakuja kukufariji na unakubali,
you do wrong, somebody come consoling you and you accept, you will be going in a wrong direction.
hapo utakuwa unakosea. So nataka tuangalie kipengele kimoja tena.
So I want us to look at one thing again.
Swali ni hii: je, kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo?
The question is, is there a big sin and a small sin?
Hiyo ndio swali. Je, kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo?
That's the question. Is there a big sin and a smaller one? Or a tiny?
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbele ya Mungu hakuna dhambi ndogo na dhambi kubwa, zote ni the same.
She says, before God, all sins are the same.
Who are accept? If you are here, you accept her answer. Raise up your hand. If you are here, you accept.
Inua mkono kama unakubali.
Ah, sawa. Sasa wacha tuangalie kidogo hapo mahali.
Yes. So let us look at that place.
Yule kahaba mwenye anakaa hapa Manyanja Road, anasimama usiku yote hapa Manyanja Road.
That
Prostitute.
prostitute who stands in Manyanja Road,
Na kila siku anapita na wanaume 10.
and every day she is passing with 10 men.
Na yule msichana mwenye amekataa kuoleka lakini amekodisha nyumba yake.
And that lady who has refused to get married and has her own house.
Get man. Lakini kila weekend anabadilisha mmoja mmoja.
And every weekend she is exchanging men.
Huyu mwenye amekodisha nyumba na yule wa Manyanja Road, wao ni tofauti.
So the one who has the house and the one who is a prostitute, is there a difference?
Haya, wacha tuingie kwa walevi.
Let's go to the drunkards.
So yule ambaye anaenda pale kwa bar anakunywa, anabaki pale kwa bar.
So the other one who is going to the bar and remains there.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na yule mwenye ananunua alafu anakuja anakunywa kwa nyumba akichoka analala.
And the other one who does a takeaway,
Hajatukana mtu,
he has not abused anyone.
hajapiga mtu,
He has not beaten anyone.
amehakikisha watoto wake wamekula,
He made sure he is responsible.
kila kitu amefanya vizuri.
Everything he did well.
Anakunywa tu akichoka anaingia kwa kitanda kulala.
He drinks in his house. After drinking, sleeps.
Na akishamaliza kukunywa pombe amechoka.
After he has done, he is tired.
Mke akiitisha haki zake hawezi.
When the wife wants a conjugal rights, he can't.
Sasa yule mwenye ameenda kwa baa na huyu wote ni tofauti ama kuna kitu hapo?
So the one in the bar and the one who does the take away, is there a difference?
No difference.
Everybody is saying both are drunkards.
Kila mtu anasema hawa watu wote ni nini? Wacha tuulize swali lingine tena. Hapa sasa tunarudi kwa kanisa tena.
So let us come back to church now.
Yule mtu mwenye ameenda akaibia mtu kwa street,
So that person who has gone to the street and has stolen something, he has killed somebody.
hata ameua mtu pale, lakini yule ambaye ako kwa kanisa
But there is this one in church,
amepewa shilingi 500
he has been given 500 shillings so that he can go and buy a battery.
aenda anunue betri. Amenunua betri za 300,
He has bought a battery for 300 shillings and he has pocketed 200 shillings.
ameweka 200 kwa mfuko. Huyu na yule mwenye aliua mtu pale aliibia mtu, kuna tofauti?
So between this one in church and the one who has gone to the street, is there a difference? The one in church is worse.
Ndugu anasema hata yule ambaye amefanya hivyo kwa kanisa, huyo naye ni mbaya hata kuliko ule.
Yes.
Bwana asifiwe sana. So inamaanisha kwamba hakuna kosa kubwa na hakuna kosa.
Praise the Lord. So it means there is no big sin and a tiny sin.
So hiyo ndio shida tuko nayo katika kanisa.
So that is the problem we have in church.
Huenda mimi nilikuwa msherati.
Maybe I was a prostitute
Tarudi kwako Kevin. Aya, nikatoa mimba kama 10.
and then I aborted 10 times.
Wewe nao ulikuwa mlevi,
And you are a drunkard.
lakini tulikuwa na wewe katika kijiji kimoja.
But we were in the same village.
So tukiokoka, tukikuja mbele ya Mungu, unaona mimi mwenye nilitoa watoto 10 nikatupa, na wewe mlevi, damu yangu ni mbaya kuliko yako.
So when we were saved, becoming before God, so you see yourself better than me.
Je, huo ni ukweli?
Is it true?
Wacha tuzungumze hapo sasa. Evans, hebu tueleze hapo. Evans anasema zote ni nini? So vile kisako hapa na Kevin ako pale. Hebu rudishia kwanza Kevin. Kevin alikuwa na swali alafu
Ile swali ambayo niko nayo,
The question I have,
kuna unaweza fundishwa kitu ya kwamba usiue,
you can be taught something like, don't kill.
Lakini wakati unaua unakumbuka ya kwamba uliambiwa usiue.
By the time you kill is when you remember, I was told I should not kill.
So ghadhabu ya Mungu lazima tu ikifuata hapa duniani.
So the punishment of God must just follow you on earth.
Na kuna yule aliambiwa usiibe,
And there is the other person who was told, don't steal.
na ameenda ameiba hata shilingi 10 ya mtu,
He has gone and has stolen 10 shillings from someone.
na ghadhabu ya Mungu saa ikashuka.
And the punishment of God has come.
So ile swali inauliza, zile ghadhabu zitatoshana ama kuna ile iko na uzito?
The question is, will this punishment be the same?
Sababu ule wa shilingi 10 na ule ameua mtu.
Because this one has just taken only 10 shillings and the other person has killed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, sasa kulingana na Kevin ameuliza swali.
So to Kevo, he has asked a question.
Kwanza Kevin anauliza swali mzuri.
He has asked a good question.
Kwa mfano katika maisha
Now, an example in life,
kuna mtu anaweza iba yai moja
there is somebody who can steal one egg.
na mtu akaibe pesa mingi pale kwa benki.
Then somebody may go and steal from the bank.
Alafu unapata kwamba aliyeiba pesa mingi hata anawachiliwa na miaka 3.
So you find this person who has stolen huge money is released after 3 years.
Lakini yule anaambia miaka 15 kwa gereza.
So the other person, 15 years in jail.
Sasa Kevin anataka kujua, je, katika makosa ambayo tunayatenda
So Kevin wants to understand. Now, in this wrong that we are doing,
ghadhabu ya Mungu itatoshana ama hapana?
the punishment of God will be the same or no?
Hiyo ni swali mzuri kabisa.
A good question indeed.
Sasa nataka niulize, kama wewe uko hapa unaamini ya kwamba mtu ameiba mayai
So I want to ask. So if you are here, you believe that somebody has stolen an egg,
na kuna mtu ameenda amechinja mtoto wa mtu ametupa.
somebody has slaughtered someone's child.
Sasa Mungu anapokuja na ghadhabu anawapatia ghadhabu ambayo inatoshana.
So when God comes, he punished them the same.
Inua mkono kama unaamini watapata ghadhabu inayotoshana, inua mkono.
Lift up your hand if you believe so.
Haya, wacha tuachie pale. Wacha turudi kwa kazi.
Let us come back here.
Katika kazi kuna vitengo.
In job, we have different departments.
Utasikia kuna manager hapo, utasikia kwamba kuna supervisor, utasikia hapa kuna mfanyakazi.
We have a manager. We have a supervisor. We have this person who is working.
Hawa watu mshahara wao inatoshana?
These people, do they have the same salary?
Tuongee ukweli.
Let's say the truth.
Kwa mfano tumeenda kwa kazi ya mjengo.
An example, in the building sector.
Tukienda kwa kazi ya mjengo,
When we go to that area,
wanaita gwaride.
they call assembly.
Wanasema kama wewe ni fundi fulani songa huku.
So if you are an expert in anything, come this side.
Wewe kama ni mtu wa mkono wewe kaa hivi.
If you are an helper, go to the other side.
Ikifika jioni mshahara wa watu unatoshana.
Do they have the same salary?
Sasa kama mshahara wa watu haiwezi toshana,
So if the salary cannot be the same,
na huyu naye ameiba hapa mayai na ule mwingine naye ameua mtu,
now this person has stolen only an egg, the other person has killed.
au nafikiri ghadhabu ya Mungu inaweza toshana kwa hao watu?
Do you think the punishment of God can be the same?
Tuongee ukweli, nafikiri inaweza kuwa hivyo kweli.
Let's say the truth.
Hebu patie mela tueleze, patie mela.
Hiyo ni mawazo ya mwanadamu, na mawazo ya mwanadamu na ya Mungu iko tofauti.
So inamaanisha kwamba hao watu watapata ghadhabu ambayo inatoshana kulingana na wewe.
Okay.
Wacha tusikie kwa Felix, hebu tueleze hapo alafu turudi kwa ndugu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza tunafaa tuangalie hii ghadhabu ya Mungu kwa wakati gani. Kama itakuwa wakati wa mwisho itatoshana. Wakati wa mwisho, hata kama uliiba mayai itakuwa dhambi. Lakini tukiangalia kwa wakati wa saa hii haitatoshana. Kwa sababu gani? Saa hii tunafaa tuangalie huyu mtu mwenye amefanya hii kitu ni mtu mwenye ameamini ama ni mtu mwenye bado ako kwa dunia. Hizo vitu mbili tuangalie. Huyu mwenye ameamini, vile ndugu Dennis amesema, hata kama ameiba 200, hiyo ni hatari kuliko mwenye ameua duniani. Kwa sababu ule wa duniani hajajua Mungu, hajajua mambo ya Mungu. Wewe umejua, alafu umechukua tu hata hiyo kidogo, ni hatari, utakuwa na ghadhabu kubwa. Ule wakati wa Daudi, si ya kwamba hatukuwa na watu wenye walikuwa washarati wanalala na wake za watu wakiua, si tulikuwa nao? Lakini utapata kwamba hao watoto wao hawakukufa, wanaendelea kuishi.
Lakini kwa sababu Daudi alikuwa anajua ukweli, Daudi ghadhabu yenye anapata ni kali sana. Ukijua ukweli, ghadhabu yako inakuwa kali hapa duniani. Lakini kama hautatubu mpaka siku ya mwisho, nyinyi wote judgment itakuwa the same, mtaingia kuzimu.
Na sasa Felix, wacha tu tena hapo tu umejibu vizuri. Sasa sisi wote tumeamini hapa. Kevin ameiba shilingi 5,000. Huyu ameiba milioni. Mimi nimeiba shilingi 2. Sasa sisi wote tumeamini, itakuwaje? Ghadhabu ya Mungu ikishuka kwa sisi wote kama wezi, itakuwa same?
Ya kama tumeamini ghadhabu ya Mungu inafaa iwe the same kwetu.
Okay.
Wacha tusikie tena kwa huyu ndugu. Iko sawa? Wacha tusikie kwa Dennis.
Okay, praise the Lord.
Amen.
Okay, according to my understanding,
Ani kulingana na kuelewa kwangu sasa.
there is a level where we reach, we say the will of God.
Ani kuna mahali tunafika tunasema sasa mapenzi ya Mungu tu yatendeke.
According to the will of God.
Ani kulingana na mapenzi ya Mungu tu.
Because you find that
utakuja kupatana nayo hata katika dunia,
even in the world, there are people who seem to deserve more,
ani kuna wale ambao wanaonekana kwamba wanahitaji kwingi sana,
but they don't have that more.
lakini hawako na hayo mahitaji.
According to how they work hard,
Ani vile wanafanya kazi zaidi, vile wanatumika zaidi,
how they serve God, they seem to deserve more.
Ani wanahitaji wakawe na vitu vingi.
But there are some people, they have not done so much, but whatever they have,
lakini kuna watu hata hawajafanya zaidi, lakini vile ambavyo wako navyo iko na ni mingi sana.
seem to be more. So it is God who knows, it is his will for it to be so.
Sasa huyu ndugu naye amekuja na ingine hapa ni mzuri. James naye amekuja anasema sasa hapo upande wa kupea mtu ghadhabu, la nini, kiwango cha ghadhabu itategemea na mapenzi ya Mungu. Huyu pia amekuja sawa, itategemea na nani?
His will.
Na Kevin naye anasema inategemea sasa dhambi yako ni kiasi gani.
So Kevin says it depends with the level of the sin.
Wacha niulize tena.
So let me ask.
Yesu akasema kila mtu atalipwa kwa kazi aliyofanya.
Jesus said, Every person will be paid according to whatever you have done.
Ni ukweli ama hapana?
Is it true?
Utalipwa kwa kazi gani?
You will be paid in which work?
So uone hapa akimaanisha kwamba itategemea vile ulifanya kazi ndio vile utalipwa. Uone hapo?
Do you see? It is according to how you will have worked.
Ama wewe unaonaje? Wacha tuzungumze ukweli. Wewe unaonaje hapo?
What do you say?
Hebu patia Felix.
Kwa kazi uliyofanya, anazungumzia kuhusu kazi ambayo ni huduma uliopewa.
He is talking about the gift he has given to you.
Lakini sio dhambi.
Not sin.
Kama ulivuna sana inamaanisha kwa ufalme wake.
If you want many souls,
Si ya kwamba hata mimi kama nilikuwa niko na tuseme tuko na soul mbili zenye nimewin ya kwamba sitaingia mbinguni. Lakini taji yenye nitapata itakuwa kulingana na ile yenye nili harvest. Na wewe utakuja na watu wengine 100 uli harvest, pia wewe utapata taji yako kulingana na hiyo. Sasa hapa anazungumzia katika ufalme wake. Sasa kwa wale watu wenye walikaa katika utakatifu, tuna mwenye alikaa katika utakatifu lakini mavuno yake ni kidogo, na tuna mwenye alikaa katika huo utakatifu na akavuna zaidi.
Patia Kevin tena, patia Kevin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kitu mimi naongea ni kwa wale ambao wameamini. Wale ambao wameamini na wanatenda kazi ya Mungu, hao ndio wanaokosea ghadhabu ya Mungu, anaweka ghadhabu juu yao. Kulingana venye anafanya hivyo inamaanisha hawa hawatasimama in judgment. Sababu kama umekosea na Mungu anashukisha ghadhabu yake, alafu inafika mahali tena unarudi normal, inamaanisha wewe Mungu katika hukumu tena ya kuweka kwa maswali hutakuwa pale. Kwa sababu angekuwa anaacha tu anahesabu, anahesabu, anahesabu. Lakini kwa wale ambao hawajaamini, wao ndio ghadhabu inaongezeka tu kuhesabika mpaka ile siku atajikundua ama akufe kabla hajajikundua. Kwa sababu kama Mungu anakufuatilia lazima akuchape, anamaanisha kwamba kumbe kuna mahali utaenda. Sasa mpaka akunyoroshe ili mahali utaenda ufike pale.
Are you saying God is like counting the wrongs? Anahesabu makosa mtu amefanya.
Wale ambao hawajaamini.
Oh.
Lakini yule ambaye ameamini kama mimi nikishakosea, Mungu mwenyewe lazima aninyoroshe. Hiyo inamaanisha hiyo kosa haitakuwa kwa hesabu, sababu ameniadhibu hilo.
But okay. There is something before you go ahead.
Ai, Kevin. Yaani kuna kitu hapa kabla hujazidi.
Somewhere, I don't know, in Corinthians, the Bible says
Hapa Biblia inasema hivi.
that you should not, oh, it is 1 Corinthians 13. The Bible says that you should not keep records of wrongdoing. That is love. And
Yaani hapa katika Wakorintho wa kwanza 13 kuzungumzia upendo, nasema hivi, kama upendo kamili hauweki ubaya, haukumbuki maovu.
it doesn't matter whether this person is righteous, the person who has wronged you is righteous or of the world.
Na haimaanishi aliyekosea ni mtu aliyeokoka ama hajaokoka.
Anyone.
Mtu yeyote.
So if God himself says so,
Kama Mungu anasema usiweke yani ile rekodi ya makosa ya mtu,
do you think he can count the wrong things that people do?
je, unafikiri ya kwamba Mungu atakumbuka na kuweka rekodi ya makosa yote uliyotenda?
Hawezi weka.
Okay.
Hawezi weka. That's why wakati niliokoka alifuta yote. So wakati naendelea na yeye nikikosea tu hivi na yeye na mimi mpa.
You see what
Ili isihesabike.
ile kitu Kevin anasema ni hii.
Okay. What is
Kevin anasema kama mtu mwenye ameokoka,
he's saying, if somebody is saved,
wakati unafanya dhambi, Mungu anakuadhibu hapo na hapo.
when you do wrong, God punishes you immediately.
So inamaanisha hiyo adhabu imeshaondolewa.
So it means that problem has been taken away.
So siku ya hukumu wewe utapita tu ukiingia mbinguni.
So the day of judgment, you will just pass and go to heaven.
Hivyo ndio nasema Kevin.
Sio inamaanisha utapita through. Uende unaweza kufa hiyo wakati kama tena umewasa kingine dhambi tena. So kuna dhambi nyingine pia utahukumiwa na, lakini yenye unafanya alafu unaadhibiwa mwenyewe, unarudi kwa magoti, unajua nilikosea, unadubu, inaisha. Hiyo unataka uniambie utarudi tena kwa msalaba nayo?
Na ukirudia kesho.
Sasa hapo umekosa.
Na ukirudia kesho nyingine.
Sasa we ni muasi.
Na ukiendelea kutenda hivyo mwezi mzima.
Si Mungu anaachana na wewe sasa, already ushakuwa muasi. Sababu
Wacha tena tusikie kwa Kevin. Ni mzuri kwa Felix. Ni mzuri kujua Amen.
Bwana asifiwe. Kwa wale wenye wanaamini, Mungu anaadhibu ule mtu mwenye amerudi kwake akatubu.
Felix is saying for those people who believe, God will punish the person who has gone for repentance.
Hiyo cost tutakuwa hapo na cost, but atakusamehe. Sasa
God will punish you if you are a believer, but that one is a cost you are paying for the sin you have done.
unaona kama Daudi alirudi kwa Mungu akasema amekosa.
For example, David, he went to God and acknowledged the mistake.
Ndio ile adabu inakuja ya mtoto.
That's how that punishment came.
Lakini kwa wale wenye wanaamini tena wengine katikati yetu tunaweza kuwa watu watatu.
Maybe in our midst we are three.
Ndugu mmoja akarudi kwa Mungu akatubu.
Another person has gone for repentance.
Mungu akamwadibu na akapita katika ile adhabu na mwishowe Mungu ameshamsamehe.
God has already punished the person and the person has already succeeded.
Lakini kama hautatubu,
And if you will not repent,
sasa utarudi tu mtu wa dunia na unangoja ule wakati.
then you will become a pagan waiting for the judgment day. Hey.
amen.
Hapa sasa kuna mambo tano.
The big issue here.
Kwanza wacha turudi upande wa adabu ya Mungu.
Let us come to the punishment of God.
Kulingana na vile Kevin alikuwa amesema mwanzo,
According to how Kevin has explained before,
alikuwa anasema kiasi cha dhambi ndio kitalingana na adabu ambayo unapata.
he was saying the level of sin will be according to the punishment.
Na tukasema kwamba hata Yesu alisema kila mtu atalipwa kwa kile ambacho alifanya.
And he said that Jesus said, everyone will be paid according to your work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa huyu ndugu naye akakuja akasema tena tuongeze kitu pale.
So we have added another thing here.
Akasema ya kwamba mambo ya Mungu kupatia mtu adhabu
The work of God in punishing people, it means
inamaanisha hivi: wewe Mungu atakupatia adhabu kulingana na mapenzi yake,
he will punish you according to his will,
sio ya kwamba kiwango cha dhambi ambacho umetenda.
not according to the level of sin you have done.
Kwa mfano tukatoa, mtu ameiba shilingi 10,
An example, somebody has stolen 10 bob.
mwingine ameiba 1 million.
The other person has stolen 1 million.
Hao watu wakienda kufungwa kidunia,
These people, according to the world, when they are punished,
unaweza kushtukia mambo imeenda kinyume.
things can be opposite.
Mwenye ameiba shilingi 10 anapatiwa miaka 10.
The one who has stolen 10 shillings is jailed for 10 years.
Na huyu wa milioni 1 anaambiwa kama mwezi mmoja utoke.
The one who has stolen 1 million, only 1 month, and then is released.
Sasa ukiangalia hapo utachanganywa.
So when you look at that, you will be confused.
Tukirudi katika dunia sasa, yani katika watu ambao wameokoka.
When we come now to the people of God, so I'm saved.
Sasa mimi nimeshaokoka. Nimepata mimba mara 3 nikitoa.
I've been aborting for so many times.
Hao ni watoto wangapi?
3 kids.
Na huyu mwingine naye ameiba hii sadaka ya 200.
The other person has stolen 200 shillings offering.
Sasa swali ni hili.
So the question is,
Ghadhabu ya Mungu kwa huyu mtu ametoa watoto 3 na huyu wa 200 itatoshana?
will punishment be the same for these two people?
Inalingana na vile akili zako zilikuwa wakati ukifanya hiyo kitu. Ulikuwa unajua ni mbaya.
Sisi wote sasa hapa tumerudi kwa watu wa Mungu. Hapa tuko kwa wale wote wako kwa Mungu sasa.
Sababu unaweza fanya dhambi, unakaa chini unaona, ai, hii yenye nimefanya si hiyo. Hii kitu nimefanya kibaya. Na yule mwenye alipa 200 yeye anaona, watu wanaipanga tu. So unaona kuna mawazo mawili tofauti.
Hebu tupatie Felix ndio tumalize. Tutaendelea because ya muda.
Mimi naona ukifika kwa swali kama hiyo sasa ndio tunaleta ile jibu la ndugu, mapenzi ya Mungu.
Now according to Felix, according to that question I've asked, now we come to the question of our brother now.
Kwa sababu umeiba shilingi 2 huyu 200 na nyinyi wote mmetubu.
And now all of you, you have repented.
Unaona? Sasa hapo ni mapenzi ya Mungu juu yenu. Kila mtu atapitia vile Mungu mwenyewe mapenzi yake.
But now swali langu lilikuwa hivi.
So the question is,
Yesu anasema kila mtu atalipwa kwa matendo yake.
Jesus is saying that everyone will be paid according to the work you have done.
Matendo yako.
The work you have done.
Kama ulipanda kwa mwili, utavuna tu kwa hiyo mwili.
So if you planted in flesh, you will reap death.
Mimi kivyangu sijasema ati nakataa. Mimi kivyangu, kama sisi wote tumeokoka,
So I myself, if all of us are born again,
na mimi ni uwe watu 50,
and I kill 50 people,
na wewe uchukue shilingi 200 ya sadaka,
and you take 200 shillings giving,
mimi naona hii makosa haitoshani kulingana na mimi.
the wrongs are not the same.
Mimi naona kulingana na hii makosa haitoshani, na hata ghadhabu yake haifai kutoshana.
According to me, even the punishment should not be the same.
Kama Mungu wetu ni wa haki,
So if God is a just God,
alafu akuja sema wa 200 na ule mwenye ameua watu 10 anawaadhibu kiwango chenye kinatoshana, mimi naona hapo huyu Mungu hatakuwa anasema ukweli.
and then when he comes and say that all these people should be punished the same, there he will not be just.
Wewe unaonaje? Mungu si ni Mungu wa haki? Wacha tuzungumzie kwa ukweli. Mungu si ni Mungu wa haki? Wewe umeua watu 10 na huyo wa 200,
You killed 10 people and this person has stolen 200 shillings.
alafu ghadhabu yenu ikuwe moja tu.
And then the punishment is one.
Inawezekana kweli? Vile hebu tueleze tena.
Tuna huyu mtu mwenye aliitwa Judas Iscariot
And vile anazungumza is not talking about the Judas Iscariot.
na tuna huyu mwenye alikuwa anaitwa Paul.
And another one called Paul.
Biblia inatuambia kwamba Paul aliua watumishi wa Mungu wengi sana.
Paul killed many servants.
Na Judas Iscariot alikuwa mwizi wa sadaka
Na Judas wa Karioti alikuwa mwizi wa sadaka.
na ile usaliti wa Yesu Kristo.
And also betrayed Jesus.
Lakini tukiangalia ghadhabu yao,
Lakini when we look at the punishment now,
Judas Iscariot alijinyonga.
and he decided to strange himself.
Lakini Paul Mungu bado anamtumia mightily katika kazi yake.
Lakini mtume Paulo anatumika zaidi kwa kazi ya Mungu.
Sasa situation kama hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuda hakuenda kutubu. Ye mwenyewe alijihukumu mwenyewe na kwenda kujiua. Lakini Paul hakufika mahali pa kusema wacha nijiue. That's why Mungu akamtumia.
Na tena Paulo aliua watu kabla hajapokea Kristo.
Ndio hiyo.
Judas anaiba na tayari ako na Kristo mwenyewe. Unajua tuna hapo mambo mawili tofauti.
There are two different things.
Anaiba akiwa na Kristo na anaiba.
Judas was with God himself.
Paulo naye anaua watu kama ako kwa dini, hajui mambo yote.
Paul kills people without knowledge about Christ.
So huwezi linganisha hawa watu wawili.
So you can.
Huyu alikuwa kwa Kristo na huyu alikuwa kidunia.
Sasa wacha tumalize na hili. Kuna kitu ndugu amesema, wacha tumalize na hiyo. Kumbe kuna kitu imenishangaza ya kwamba mtu mwenye ameokoka,
So there is something here. Somebody who is born again, like myself,
kwa mfano mimi mwenye nimeokoka, nikiingia kwa uzinzi saa hii,
when I get into sin,
na yule mwenye hajaokoka katika uzinzi,
and the other person who has been saved from it,
inaonekana mimi ni mubaya kuliko yule.
it means I'm bad than the other person.
Hapo mahali tujiangalie bwana wapendwa, tujiangalie hapo mahali kwanza. Tujiangalie hapo mahali vizuri. Yule mtu anasengenya watu na hajaokoka,
This person who is gossiping and he is not born again,
na wewe mwenye umeokoka, wewe ndio unakalia watu.
and this person who is born again and he is misusing people.
Kulingana na huyu ndugu na vile amesema ni ukweli.
It is true.
Unafaa kama ule anafaa afungwe miaka 10, wewe fungwa miaka 48.
You should be punished more, in fact.
So Wakristo ambao tuko hapa,
So for the Christians who are here,
inamaanisha sisi tukitenda dhambi
it means for us, if we have done wrong, we have known the truth.
tumeshajua sisi tunakuwa wabaya kuliko wale walio katika dunia.
We are dangerous than the people who have not known the truth.
Ndio maana Mungu anasema mtu aliyeokoka
That's why the Bible says that the one who is born again
na hawezi kusimama na kuangalia familia yake aitunze katika Mungu,
and cannot be responsible in his house,
huyu mtu ni mbaya hata kuliko yule ambaye ako nje.
that person is dangerous than the one who has not been saved.
So ningetaka tuusimamie pale because hata tumepita masaa.
So time is much spent.
Tutarudi. Wacha huyu Felix aulize swali.
Nataka tukienda tuweze kufikiria hili jambo. Dhambi kubwa na ndogo. Tukasema kwamba tuna dhambi yenye uwezi samehewa ambao ni kumshukuru Roho Mtakatifu. Na tuna dhambi yenye unaweza samehewa. Kwa hivyo kama tuna dhambi yenye uwezi samehewa, mimi naona kwamba tuna dhambi kubwa ambayo uwezi samehewa, na zingine itakuwa ndogo kwa sababu unaweza tubu na Mungu akusamehe.
Amesema vizuri. So amesema twende tufikirie kwa hilo jambo, alafu tukirudi patia Charles tena, pia amefurahi sana, patia Charles tena. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale wameokoka,
Those people who are born again,
naona ukikosea Mungu
if you have done wrong to God,
anaweza chukua muda, alafu baadaye unaweza potea kighafla.
pardon,
Anaweza kupea muda kuishi,
He can give you time to live.
baadaye utasipukia tu umekufa.
Later, you will find yourself dead.
Wacha niwapee mfano kama watu watatu hivi, wawili.
Let me give an example of two people.
Mmoja hajakufa bado anaonekana,
One is not dead.
ni Kanyari, Pastor Kanyari anazidi kudanganya watu na bado watu wanajaa tu kwa kanisa yake.
Kanyari is continuing in deceiving people, and people are just going to the church.
Kuna mwingine alikuwa huko City Cabanas,
There was another one in Cabanas.
alikuwa anaitwa Njoroge,
It was called Njoro.
Fimbo wa Musa.
Yeah, Fimbo.
Huyo alishakufa. Alidanganya msichana akaweka mdomo wake karibu hii masaa 8.
He lied to a lady, and
Ati alimwambia weke tu mdomo yako iko kombo,
so he told the lady to put her mouth in her...
nikikuguza itakuwa imenyoroka, ndio watu watoe sadaka.
So in that awkward position, when I touch you, it will come back to the position, good position.
Mungu alishamchukua.
God dealt with him
Sasa ni kama mwezi miwili.
like 2 months ago.
Kuna mwingine hata ilitembea kwa mtandao sana.
So there is another one online, was a Corino.
Alikuwa Mkorino. Alikuwa anapaka hii anointing oil.
He was giving people anointing oil.
Alikuwa anapaka kwa mama mwingine hata mpaka sehemu yake ya siri.
Even in the private parts he could do.
Watu waliongea sana.
People talked,
Mungu aliona hiyo ni mchezo.
and God has, so this is bad.
Alishikwa sasa ni kama mwezi miwili na nusu.
It's like 2.5 months dead.
Sasa kama Unaamini umeokoka,
So if you believe that you are born again,
usifanye dhambi ati utatubu.
don't play around with sin that you will repent.
Huko Ujaluoni tunasemanga Mungu wa siku hizi ni wa kuvaa kinyasa.
So in Ujaluo we say that God is a God of...
Malipo yake ni karibu, sio ati inakawia.
He will punish you immediately after sinning.
Sasa tusichezee maneno ya Mungu.
So we should not play around with the word of God.
Na Mungu awabariki sana.
The Lord bless you. That is a serious analysis.